Dozen Selection.
Inakuwaje Bongo Tanzania? Imeita JP Mchizi Kichizi, time poa sana, Get to Know ya Dozen Selection. Najua uko tayari kuweza kuenjoy ile kinoma noma usubana. Muziki wa mapiano sasa hivi kibongo bongo umechukua nafasi kubwa sana, lakini pia umechukua nafasi kubwa Afrika na duniani kote sasa hivi. Na kingine cha tofauti zaidi ni kwamba wasanii wa kibongo bongo sasa hivi wamekuwa wakijaribu kuweza kuchukua muziki wa mapiano kuweza kufanya kama muziki wa nyumbani Bongo Tanzania, na wanazidi kufanya vizuri kabisa. Akiwemo Harmonize na ngoma yake inaitwa Anajikosha, Mario ngoma inaitwa Mama Amina, Amber Lulu pia Una Shingapi ngoma yake ambayo inafanya poa kinoma sana. Producer ambaye ameweza kujirudia kwenye kazi hizi za amapiano ni producer Daxochali ambaye sasa hivi kupitia Get to Know anapiga naye story, anajuza vizuri kabisa. Kuna faida ya kufanya muziki wa mapiano kwa sababu sasa hivi tunamsikia producer ndo yeye, kwa sababu kazi nyingi zinatoka alafu producer anakuwa ni Daxochali. Ananiambia sasa hivi kupitia Get to Know muziki wa mapiano nini ambacho mpaka sasa hivi anafaidika nacho.
Faidika kwa namna nyingi sana. Kuna kazi za matangazo tumefanya beat za aina hiyo, unaona matangazo background za aina hiyo. Kuna ma DJ wananicheki, wengine wa nje ya nchi wanataka beat tu, unajua zile. Alafu pia kuna wasanii hapa Bongo pia nimefanya nao, kuna wasanii wengi wananicheki, wasanii wakubwa tu yani kikubwa kuna manufaa makubwa sana nimeyapata.